Mechi ya watani wa jadi kati ya Simba Sports Club dhidi ya Young Africa. Nipo na washabiki mbalimbali wa soka hapa. Bwana bro, mambo vipi?
Poa sana, nakwaje?
Safi kabisa. Unakwenda kwa jina gani?
Mimi naitwa Laka Fashion.
Haraka Fashion, wewe ni mshabiki wa timu gani brother?
Mimi ni mshabiki wa mnyama.
Mnyama Simba.
Eh.
Bwana, leo mnaye kibarua kizito dhidi ya Young Africa. Kwako wewe umejipangaje?
Kwa nini kibarua kizito mkuu?
Yanga amesajili vizuri lakini wewe umesajili vizuri. Unajiamini nini au mchezo wa leo unachukuliaje?
Ninachowaambia ni kwamba wao hawatujui, sisi tunawajua, kwa sababu sisi kikosi chetu ni kipya na kilikuwa kiko pre-season, na juzi tu hapa kwenye Simba Day tumewaonyesha kidogo kwamba hichi ndio kikosi chetu. Tumewavuruga vuruga kidogo, ila wao tunawajua, hamna kitu kile ambacho wamekiongeza.
Zamani mlitarajia kupata, mlikuwa mkipata pointi 3 kupitia kwa Clatous Chota Chama, lakini leo hii Clatous Chota Chama yupo upande wa pili, nikimaanisha Young Africa. Kwako wewe unazungumziaje pale katikati ya dimba pale mliokuwa mnazoea kutengenezewa chakula na kula?
Debora.
Debora ana neno moja tu, anasema Debora.
Aha.
Una neno gani la kuambia mashabiki wa Simba waliokata tamaa kwa misimu mitatu iliyopita, lakini sasa hivi wanaenda kuanza msimu mpya? Una neno gani la kuambia?
Ni ubaya ubwela, kwa hiyo wasijali. Yaani huu msimu huu, yani tutaenda mbili mbili.
Mbili mbili.
Mbili mbili, yani mpaka tunamaliza msimu huu, ligi hii msimu huu 2024 25 kitaeleweka.
Yeah. Sawa. Anamalizia kwa kusema kwamba kitaeleweka, lakini bado kuna mashabiki wengine wa Simba na wa Yanga. Naendelea kwa host hapa. Bwana dada, mambo vipi?
Poa.
Bwana, unakwenda kwa jina gani dada?
Hasnati.
Asnati, wewe ni mshabiki wa timu gani?
Yanga.
Yanga kabisa.
Yanga.
Bwana, wanasema nyie hamuogopi?
Si hatuogopi kabisa yani.
Bwana, mchezo wa leo unaenda kumenyana na mtani wako Simba Sport Club. Umejipangaje kwa jumla kupata pointi 3 mechi ya leo?
Wewe tumejipanga sana, lazima tuwatoe watu hapa. Ilikuwa 7, sasa hivi tunaenda kupiga 10, tunaenda kumaliza mchezo kabisa yani. Na kombe tunabeba.
Wenyewe wanasema ubaya ubwela, wanasema wanaye mtu anaitwa Debora pale katikati. Kwako wewe una viungo wengi, unawaambia nini wana Simba?
Ya, na Debora sisi tuna pale tuna Ziki, tuna nini? Yani hivi we uogopi? Wenyewe si ubaya ubwela, si we uogopi, lazima tukaue.
Kwa jumla msimu mpya umejiandaje kwa kuchukua ubingwa, kutetea taji lako?
Tumejiandaa vizuri kiukweli, lazima tuchukue ubingwa. Kwa hiyo msijali, hatuwezi yani timu yetu haiwezi kaangusha kabisa. Yani tumejipanga, tunajiamini kabisa yani.
Mnajiamini? Mnasema kwamba umejiamini, mmejipanga. Una ujasiri gani wa kusema hivyo? Tukiangalia Simba amesajili vizuri, Azam amesajili vizuri, Coastal Union amesajili vizuri, Singida Black Star amesajili vizuri, lakini wewe pia upo vizuri, lakini unajiamini 100%. Unajiamini hivyo kwa nini?
Lazima nijiamini, naiamini timu yangu, ndio maana nakwambia tunajiamini, tukakutane uwanjani. Tukakutane uwanjani.
Uwanjani.
We uogopi babu?
Wanajangwani wanasema we huogopi babu? Bwana, naendelea kuhosti hapa, nipo na mwanadada mwingine. Bwana dada, mambo vipi?
Poa.
Bwana, umepoa kwanza. We ni shabiki wa timu gani?
Mimi sijapoa kwanza.
Hujapoa kwanza. Wewe ni huogopi au wewe ni ubaya ubwela?
Ubaya ubwela baba.
Ubaya ubwela. Leo unaenda kumenyana na huogopi? Umejipangaje kwanza kwenye mechi ya leo?
Tumejipanga vizuri kwa sababu kwanza tuna wachezaji wazuri, timu nzuri yani kifupi, na mwalimu wao pia ni mzuri. Kwa ni ubaya ubwela.
Leo unaenda kukutana na Stephane Aziz Ki, unaenda kukutana na Pacome Zouzoua. Safu ya ushambuliaji ya timu ya Simba unaizungumziaje kwa ujumla?
Kwanza kabisa wana safu nzuri. Hilo ni la kwanza, alafu pia wanacheza mpira mzuri. Kwa hiyo ubaya ubwela.
Ubaya ubwela. Anamalizia kwa kusema ubaya ubaya ubwela. Lakini naendelea kusogea. Naendelea kusogea kukutana na wadau mbalimbali wa soka na mashabiki mbalimbali wa soka hapa Tanzania, hususan hapa mkoa wa Singida. Bwana bro, mambo vipi?
Poa poa.
We huogopi au ubaya ubwela?
Mi uogopi.
We huogopi?
Wewe uogopi?
Bwana, leo na kibarua kizito kumenyana na mtani wako Simba Sport Club. Kwanza kabisa umejipangaje?
Mi nimejipanga vizuri, lakini wenyewe wangeangalia sisi kikosi chetu. Tuliwapiga 5, tukawapiga 2, tukawa tuna 7. Sasa leo wasubiri kupokea 5 zingine tuwe tuna 12.
Unawamwambia nini mtani wako Simba?
Ajiandae. Aweke kikosi kizuri, maana sisi tunakiamini kikosi chetu.
Mnakiamini kikosi chenu? Nini hasa kinakupa kiburi cha kusema unaamini kikosi chako?
Kwa sababu ukiangalia kuanzia kipa mpaka mabeki sisi tuko vizuri. Viungo, washambuliaji mpaka tunamaliza tuko vizuri.
Mpo vizuri.
Kwa sababu wenyewe huwa wanawahi kuchoka sana.
Mechi ya leo ungepata muda wa kutabiri, ungetabiri matokeo gani katika mechi ya leo?
Leo nadhani kwa kuwapunguzia magoli Nadhani leo tutashinda sisi 2.
Nyie huogopi?
Sisi huogopi, tunashinda 2, wenyewe wanashinda 1.
Anamalizia kwa kutabiri kwamba leo wanashinda 2, Simba anatoboa 1. Kwa hiyo matokeo yatatoka 2-1. Wacha tuone utabiri wake utafanya nini. Utabiri wake utakuwa ni wa kweli ama ni utabiri ule usioeleweka. Lakini pia bado nipo na mdau mwingine wa soka bwana bro hapa, mtu wa maana kabisa. Bwana bro, mambo vipi?
Salama, mambo vipi?
Safi kabisa. Brother, wewe kwanza unaitwa nani na unashabikia timu gani?
Mimi naitwa Mr. Chacha. Ubaya Ubwela.
Ubaya Ubwela.
Kama kawa.
Unajiamini sana. Kwa nini unajiamini kwanza?
Sina hofu kaka. Nadhani japo wanasema 2-1 ila kibao kinageuka. Tunawatandika 2-1.
Bwana, na huyu anasema kwamba anawatandika 2-1. Ngao ya jamii iliyopita ya msimu uliopita mliweza kupoteza dhidi ya Simba Sport Club, lakini leo umeweza kukutana pia na Simba Sport Club. Unao neno gani la kuambia mashabiki wa soka wanaokusikia muda huu?
Mimi nachowaambia washabiki wenzangu ni kwamba tuna hamasa na tuna nguvu. Nia tunayo na uwezo tunayo na nguvu tunazo. Kwa hiyo mtani wetu tunampiga kwa sababu yeye ana asilimia kwamba ana kikosi bora. Japo sisi ndo kikosi tumeanza kusuka, lakini tunaamini tunafumua.
Mnaamini mnafumua.
Hatuna shida sisi kaka.
Basi nikutakie mechi njema.
Asante sana kaka.
Anamalizia kwa kusema anaamini anafumua. Wacha tuone dakika 90 zitatupa majibu sahihi, dakika 90 zitatueleza nani ni nani, na dakika 90 zitatujuza nani ni mbabe wa soka. Lakini wakati naongea hapa mwana Simba si mwana Simba si mwana Yanga ameamua kabisa kuja hapa kuja kuitetea timu yake. Bwana dada, mambo vipi?
Poa, mzima.
Mimi mzima. Mambo?
Poa.
Unakwenda kwa jina gani?
Emi.
Emi, wewe ni mshabiki wa timu gani?
Mimi ni ya Uogopi, inaeleweka.
Wewe ni Huogopi? Kwa nini sasa wadada mnapenda kushabikia timu ya wewe Huogopi?
Kwa sababu unajua kwanza kila mtu na favorite yake. Kama Yanga imekuwa favorite ya wengi, basi inastahili na inaeleweka. Kwanza Yanga wanafanya vizuri, ukiangalia kikosi kiko imara hivyo. Kwa hivyo tunachagua kitu ambacho ni bora.
Ni mchezaji gani katika timu ya Yanga unayempenda sana?
Namuelewa sana Aziz Ki, anafanya kazi nzuri.
Aziz Ki? Wewe ni mdada mzuri na unampenda Aziz Ki. Wewe mchezo wa leo kwanza unauzungumziaje kwa jumla?
Mimi naona kwanza leo mchuano kidogo utakuwa ni mkali kwa sababu unaona hata upande wa pili wamejaribu kusajili sajili na nini, lakini naiamini sana timu yangu. Tutawachapa sana. Ukiachana na zile tano tutawaweka zingine kama sio tatu hivi hivyo.
Una neno gani la kuambia mashabiki wa Simba popote pale walipo wanaokusikia muda huu?
Mashabiki wa Ubaya Ubwela, mimi naona wajiandae tu kisaikolojia kwamba kuchapwa kuko pale pale, wale ndo wanyonge wetu, twende wapi?
Anasema kwamba wale ni wanyonge wao, waende wapi? Najaribu kumove hapa. Bwana dada, kuna swali la kizushi naweza nikakuuliza. Mtu akitokea sasa hivi akakwambia ushabikie Ubaya Ubwela na akakuahidi ahadi nzuri tu, je, uko tayari au wewe unaendelea kung'ang'ana na we huogopi?
Kwa sasa hivi yani kwa jinsi ninavyoipenda Yanga na kwa jinsi Yanga inavyofanya vizuri, sio rahisi kuanza kubadili mkondo kwa sababu tunaangalia kitu kilicho bora kama nilivyosema mwanzo. Tunaangalia kitu ambacho ni kizuri, basi ndo hicho tunakichukua.
Basi nikutakie mechi njema.
Aya, asante.
Asante sana. Bwana, huyo ni mwana Jangwani huyo ambaye nimeweza kumuuliza maswali matatu hapa, lakini naendelea kuongea na mashabiki mbalimbali wa soka. Nimeweza kukutana na mama hapa, mama ambaye hajaogopa kuvaa jezi yake ya Simba licha watu wengi kuogopa kutokana na matokeo ambayo yatakayotokea. Bwana mama, mambo vipi?
Safi, habari ya kwako?
Bwana salama kabisa.
Nzima.
Unakwenda kwa jina gani?
Mimi naitwa Fau.
Fau.
Ndio.
Bwana Fau, leo hujaogopa kuvaa jezi yako ya Simba. Watu wengi wameogopa. Kwanza nini unajiamini nini kuvaa jezi ya Simba muda huu?
Bwana, mimi ni Ubaya Ubwela. Kwa hiyo siogopi chochote. Watani wangu tunakutana mara kwa mara, tunajuana. Kwa hiyo hiyo hainipi shida. Kama kawaida.
Unao neno gani la kumwambia mtani wako siku ya leo?
Namwambia ajipange, ajitafute, lazima leo nampiga.
Weakness ya mtani iko wapi? Ama udhaifu wa mtani unauona uko wapi?
Wana udhaifu mkubwa tu ambao unaonekana. Kwa hiyo sina mashaka nao na nishacheza nao mara nyingi. Sio kwamba ndio leo tunakutana. Kwa hiyo simuogopi, sina shaka. Ndio.
Ungepewa muda ama ungepewa nafasi ya kutabiri matokeo ya leo, ungetabirije?
Bwana leo ubaya ubwela. Nadhani tutatoka sare.
Mtatoka sare ya ngapi ngapi?
1-1.
1-1. Basi nikutakie
Tutaenda kwenye matuta alafu baadaye mimi nitachukua.
Utachukua kama ulivyofanya mwaka jana. Basi nikutakie mechi njema. Bwana, hao ni mashabiki wa soka ambao umetoka kuwasikia muda huu hapa. Ulikuwa nami Moze Boniface. Endelea kutegea sikio ama kufuatilia Singida Online TV. Asante sana na bye bye.
Habari, naitwa Alisha, natokea Preslanta Microfinance Company. Kampuni yetu inajihusisha na huduma mbalimbali za utoaji mikopo. Tunatoa mikopo kwa wafanyabiashara, wajasiriamali na wafanyakazi. Tunatoa mikopo ndani ya dakika 5, mikopo ya dharura. Lakini pia tunakopesha viwanja, tunakopesha bidhaa mbalimbali kama vile TV, friji, redio na pikipiki. Tunatoa huduma ya kukusaidia mteja kuuza bidhaa zako. Tunapatikana Singida mjini, karibu na kituo kidogo cha polisi Ukombozi. Lakini pia ofisi zetu zinapatikana Igunga mjini, barabara ya kwenda Uarabuni, nyumba namba 14. Karibuni Preslanta mpate huduma bora.